Karibu nikupe simulizi ya kimichezo ambapo miujiza yake ipo chini ya miguu ya wachezaji. Profesa wa chuo kikuu anakuwa ni sawa na mtoto wa kidato cha kwanza kwenye kufikiri, lakini huku hakuna tajiri wala maskini, wote wanakuwa ni level sawa. Dabi maana yake ni familia. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa utakuwa umetisha kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke kwenye Mbwaduke Stats Sports Next Level.
Naam. Stats Sports Next Level. Yeah.
Karibu sana Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran, shukran jazilan. Asante sana.
Naam, jambo pekee ambalo nimekuitia kwa siku ya leo Bwana Ramadhani Mbwaduke ni kuhusu wenyewe nasema hayawi hayawi leo yamekuwa haifiki haifiki, ndio hiyo tunakwenda kuianza.
Yeah. Yamekuwa. Naam. Imefika. Naam, naam.
Ule usiku ambao ulikuwa tunausubiria kwa hamu kabisa, usiku wa tuzo umetimia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kesho tu hapo mapema kule Morocco.
Ndio.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, moja kati ya kitu ambacho tumekuitia leo ni kuhusu hii tuzo ambayo hii sasa hivi inaimba kweli kweli kule Morocco, Marrakesh.
Naam. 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 Yes.
Na vilabu ambavyo vinawania tuzo hii, vilabu vitano bora ni pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambapo ndani yake hii ni takwimu za CAF msimu uliopita.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa kumbukumbu zako mzee wa data, kuna klabu yoyote ambayo ilishawahi kuingia kwenye hatua hii msimu uliopita?
Naam. Hakika sikumbuki. Sikumbuki kabisa na sijai kuona mahala tangu tumepata uhuru kama taifa miaka ya 60, maana kuna 1961 lakini kuna ile mapinduzi Zanzibar kwa pamoja kutengeneza Tanzania.
Ndio.
Sikumbuki ni lini taifa letu liliwahi kuwa na timu iliyoingia katika top 5 tangu utaratibu wa utoaji wa tuzo hizi kuanzishwa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Mimi sikumbuki.
Kwa msimu huu ndo mara ya kwanza kabisa na Dar es Salaam Young Africans wanapata huu upenyo, japokuwa zimebakia timu tatu kwa wakati huu, Wydad, Al Ahly na Mamelodi.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah, Al Ahly na Mamelodi. Ndio.
Kwa upande wako Bwana Ramadhani Mbwaduke, nahitaji kujua kinaga ubaga ni kipi ambacho kimeibeba Dar es Salaam Young Africans mpaka kikaweza kupata nafasi ya kuwa klabu ya tano bora barani Afrika?
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Na sio klabu ya tano bora, ni miongoni mwa klabu tano bora, kwa sababu wao katika zile tano bora zilizoingia katika hatua ya mwisho kabla ya mwisho, mwisho wa siku zikabaki tatu.
Ndio. Ndio.
Sasa haionyeshi kwamba Yanga ya tano au ya nne, kwa sababu Yanga na USM Alger ziliingia katika top 5, hazipo katika top 3.
Au ya nne, ndio.
Top 3 ni Ahly, ni Mamelodi pamoja na Wydad.
Wydad.
Yes, na zenyewe zinavyotajwa hivi hazitajwi kwa uzito, zinatajwa kwa alphabetical order, kwa mtiririko wa herufi, kwa sababu yupi atakuwa wa kwanza itajulikana katika sherehe hizo zitakazofanyika kule Marrakesh nchini Morocco.
Ndio.
Ni kule walikocheza Simba dhidi ya Wydad katika mechi yao ambayo Simba alifunga 1-0.
Ndio.
Sasa Yanga, swali lako la msingi narudi kwamba ni kipi kilichoibeba ikaingia katika top 5.
Ndio.
Zipo sababu kadhaa, bila shaka wenyewe CAF wanatambua na wanaziweka wazi, lakini baadhi ya zile ambazo naziona mimi haraka haraka ni kwamba huwa ni performance, yani ufanisi wenu katika kushiriki michuano ya klabu ya CAF katika msimu husika. Na hapa tunazungumzia msimu wa 22-23. Ni vizuri watu wako, watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwanza kabla sijajibu wajue utofauti.
Ndio.
Hapa tunazungumzia klabu bora msimu wa 22-23, na tuzo zinaweza kutolewa ni kwa categories, kwa vipengele mbalimbali kwa msimu wa 22-23. Kwa maana kutakuwa na mwanasoka bora, kutakuwa na kocha bora, kutakuwa na timu ya taifa bora na kadhalika na kadhalika, timu ya wanawake bora, mchezaji bora mwanamke katika tuzo za wanawake na vitu kama hivyo, na sio ile orodha ya miaka mitano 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 ya performance ambayo CAF huangalia katika upangaji wake wa ratiba, katika upangaji wake wa seeding, zile points.
Ndio. Ndio.
Si umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Maana kuna ule utaratibu wa klabu bora kwenye orodha kwa kuangalia performance, ushiriki wa hizi timu kwenye michuano ya klabu ya CAF kwa misimu mitano, alafu zinatolewa pointi. Hapa namba 1 ni Al Ahly ya Misri na pointi 62, namba 2 Wydad, namba 3 ni Esperance de Tunis, namba 4 Mamelodi, namba 5 Raja, namba 6 CR Belouizdad, namba 7 Simba, namba 8 Petro, namba 9 Pyramid, namba 10 Zamalek. Zipo nitazitaja nyingi, sio swala la msingi.
Ndio, ndio.
Lakini hapa tunazungumzia namna klabu, lakini pia na wanamichezo mbalimbali, wanasoka ambao wako katika mashirikisho na chama ya CAF 54 barani Afrika, memba wake wale 54, ndani yake kuna wanasoka, ndani yake kuna klabu. Hawa wote walivyofanya vizuri, sasa tathmini ile inatoa waliofanya vizuri zaidi wapewe tuzo, ndo zinafanyika Marrakech. Yanga imo katika top 5 kwa sababu zifuatazo. Moja, ambayo ndo kubwa, ni performance, ni kiwango chake cha ufanisi msimu uliopita. Bwana Tuntu na watazamaji wako, wacha niwakumbushe wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kama ufahamu vizuri, mimi nakwambia msimu uliopita katika michuano ya klabu ya CAF, hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, nazungumzia kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Tukipima viwango vya ufanisi kwa maana matokeo kwenye mechi bila kujali timu imechukua ubingwa au haijachukua ubingwa. Hapa maana pia nitofautishe.
Unaweka sawa kidogo hapo.
Yes. Ni kwamba ninapozungumzia kuchukua ubingwa, timu inaweza ikachukua ubingwa kwa matokeo ikaweka mipango mikakati tu mizuri. Kwa mfano ikapata sare sare sare, ikafuzu kwenye kundi lake, ikatoka hapo kuna faida bao la ugenini. Ikaja ikaenda ugenini, ikapata 1-1, ikaenda nyumbani ikashikilia bomba bila bila, inapita. Ikawa kama USM Alger kwa Mkapa imeshinda 2-1 dhidi ya Yanga, kule ugenini imefungwa 1-0, matokeo 2-2, kanuni za CAF, bao la ugenini lina nguvu, imechukua ubingwa. Sio?
Ndio, ndio.
Kwa ubingwa una safari zake, unaweza ukachukua ubingwa hata kama umeperform chini ya kiwango. Labda hapa nisije nikaleta mjadala.
Ndio.
Ninaposema chini ya kiwango namaanisha kama tunapima matokeo yako kwa mechi kwa kuzingatia alama tatu tatu katika kila mechi, umezipataje?
Ndio. Ndio.
Ukienda kijanja ukajua vizuri kanuni za michuano zinasemaje, una uwezo wa kuchukua ubingwa bila kuwa na performance ya juu mno katika kila mechi.
Ndio. Hakika.
Nitatoa mfano. Msimu kabla ya msimu uliopita RS Berkane walitoa ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika CAF ikiwa chini ya mwalimu Florent Ibenge. Ibenge katika mechi walizocheza RS Berkane, mechi za ugenini hawajawahi kushinda hata mechi moja.
Ndio.
Upo?
Ndio.
Ugenini walipata sare 3. Ugenini ambako nimejumlisha mpaka fainali ambao walicheza katika uwanja neutral, uwanja ambao hauna mwenyewe.
Ndio.
Katika kanuni za msimu ule ziliruhusu mechi kuchezwa katika uwanja ambao hauna mwenyewe, hamna mechi mbili katika msimu ambao RS Berkane walitoa ubingwa kombe la shirikisho. Sasa ukifuatilia mechi za ugenini ni ngapi? 6.
6.
Unajua kuanzia hatua makundi mpaka fainali timu hucheza mechi 12.
Ndio.
6 za hatua ya makundi kama unakumbuka, maana ni timu 4, mechi 3 nyumbani, 3 ugenini, mechi 6.
Ndio. Ndio. Hakika, hakika.
2 za robo fainali, 1 nyumbani, 1 ugenini. 2 nusu fainali, 1 nyumbani, 1 ugenini. Fainali kwa kanuni kwa mfano za msimu huu ni 2. Kwa msimu ule ilienda kuchezwa 1 katika uwanja neutral. Tukijumlisha mechi zote RS Berkane za ugenini walipata sare 3 tu, hawajawahi kushinda hata mechi moja. Lakini wakatoa ubingwa. Performance yao kwa mechi za ugenini, na wapima kwa ugenini, performance yao ilikuwa 17% tu, kwa sababu walipata point 3 kati ya point 18 walizopaswa kuzipata kwa mechi za ugenini kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Kwa hiyo mwisho wa siku ubingwa walichukua. Kipimo kikubwa cha mafanikio katika msimu ni taji. Wao walichukua taji. Hapo lazima tuinue mikono. Safi. Lakini sasa tukizama ndani zaidi, twende kwenye alama kuchukua. Kwa mfano, kila mechi ukichukua, tukachukua pointi zake tukazipanga namna hii.
Ndio.
Msimu uliopita sasa, ukichukua timu zilizoshiriki hatua ya makundi mpaka fainali ligi ya mabingwa, hatua ya makundi mpaka fainali kombe la shirikisho, ukafanya assumptions za kuzipanga hivi kwa performance, namna zilivyopata matokeo katika kila mechi kwa msimu mzima, nadhani nimeeleweka vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukizipanga namba 1 Yanga, kwa sababu yenyewe kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ilicheza mechi 12. Katika mechi 12 ilishinda mechi 8, sare 2, ikafungwa mechi 2. Na kukumbushia, imefungwa katika fainali dhidi ya USM Alger 2-1. Mechi nyingine ilifungwa ni ya ugenini katika hatua ya makundi dhidi ya US Monastir 2-0. Zilizobaki iliyopata sare ilikuwa dhidi ya Real Bamako kule nchini Mali 1-1. Tena Yanga alikuwa anaongoza 1-0 mpaka dakika 90 plus. Emily Kone akafunga kwa mpira wa set piece, kwa mpira wa kona akafunga ikawa 1-1. Sare nyingine ilikuwa ni suluhu tunasema, ilikuwa dhidi ya Rivers United. Yanga kule Nigeria ilishinda 2-0 kwa Mkapa, kwa sababu ilishashinda 2-0 ikiwa inacheza kimkakati kimbinu.
Ndio.
Mechi ikaisha 0-0 kwa Mkapa, Yanga wakasonga mbele kwa hatua nusu finali, lakini walitoa sare. Kwa hiyo sare mbili zilikuwa ndo hizo ninazosema, dhidi ya Real Bamako, dhidi ya Rivers United.
Ndio.
Vipigo ndo vile nimeshatoka kuvisema. Zilizobaki zote Yanga wameshinda mechi 8 kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Wamefunga TP Mazembe kwao 1-0, kwa Mkapa 3-1. Wamefunga Real Bamako kwa Mkapa 2-0. Wamefunga US Monastir kwa Mkapa 2-0. Wakaifunga Rivers United nyumbani na ugenini. Amini away 2-0, nyumbani ndio nilosema 0-0. Lakini wakaifunga Marumo Gallants kwa Mkapa 2-0, kule Royal Bafokeng Afrika Kusini 2-1. Sio?
Ndio.
Wakatoka hapo wakacheza na USM Alger. Kwa Mkapa wamefungwa Yanga 2-1, away Yanga wakashinda 1-0. Kwa ujumla mechi 8 Yanga wameshinda. Hiyo ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 72.222, around asilimia 72. Kwa nini? Ni kwa sababu katika mechi 12 Yanga walizocheza tulitarajia kama ni pointi wapate ngapi? Unachukua 12 mara 3, sawa?
Ndio.
Ambayo inakuwa pointi ngapi? 36.
Lakini Yanga walipata pointi 26 kwa sababu ya kushinda mechi 8, 8 mara 3 ngapi? 24.
24.
Sare 2, 24 jumlisha 2, 26. 26 kati ya pointi 36 walizotakiwa kuzipata kwa mechi 12, hiyo ndio kiwango cha ufanisi cha asilimia 72. Sasa ukizipanga kwa mtindo huo, inayofuatia baada ya Yanga ni Al Ahly ya Misri. Yenyewe kwa ujumla mechi zote 12, maana ilitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka finali ni mechi 12. Katika mechi 12 Al Ahly yenyewe ilishinda mechi 7, sare mechi 3, ikafungwa mechi 2. Ilifungwa 5-2 na Mamelodi, ikafungwa 1-0 na Al Ahly Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Omdurman.
Kwa matokeo yake yenyewe ukizipanga na kwa ya pili baada ya Yanga. Ya tatu ukizipanga ni Mamelodi Afrika Kusini ambayo ilifika nusu finali. Kwa mtiririko huo utaikuta inayofuatia hapo inakuja timu kama kuna US, kuna Esperance de Tunis, kuna ASEC Mimosas. Ukiweka kwa mtiririko huo, kwa maana timu 16 za ligi ya mabingwa, timu 16 za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi. CAF hawana utaratibu wa kuchukua timu za michuano yote kuziweka pamoja.
Ndio.
Hizi ni assumptions ninazisema nikijaribu kujibu swali lako kwamba Yanga kilichoibeba ikaingia top 5 ni nini? Jibu ni kwamba Yanga ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri sana sana kwenye michuano ya klabu ya CAF kwa msimu 22-23. Mechi 12 kama nilivyokuambia, imeshinda 8, sare 2, imefungwa 2, imefunga mabao 17, imeruhusu mabao 7, tofauti ya mabao 10.
Ndio.
Ndiyo maana ipo ndani ya top 5. Na alafu katika mafanikio yao hayo kushinda huko, Yanga nyumbani ikicheza kwa msimu uliopita ni sawa na ugenini, ugenini kama nyumbani. Kwa sababu gani?
Ndio. Nyumbani kama nyumbani kwako.
Nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ikiwa ugenini Yanga mechi 6 za ugenini ilishinda 4, sare 1, imefungwa 1. Imefungwa na US Monastir, sare na Real Bamako, ikashinda mechi 4. Kwa Mkapa nyumbani imeshinda 4, sare imeshinda 4, sare 1, imefungwa 1 kama ugenini. Kote performance ni asilimia 72.2 kwa sababu kati ya pointi 18 zitokanazo na mechi 6, Yanga nyumbani ilipata pointi 13, ugenini pointi 13.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hivyo ndivyo ninaweza kueleza kama ni sababu ya kwa nini Yanga imo miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika, kabla mwisho wa siku orodha ya mwisho kuonyesha katika klabu tatu bora yenyewe haipo kama ilivyo USM Alger, bali ipo Al Ahly ya Misri, ipo Wydad Casablanca ya Morocco, ipo Mamelodi ya Afrika Kusini. Haya ndo maelezo yangu ya juu ya swali lako la kwa nini, kigezo kipi kilibeba Yanga iingie katika top 5, kwa sababu CAF hawaangalii vigezo vingine isipokuwa performance, ushiriki wenu katika michuano yake ya klabu. Nyinyi mmefanyaje kwenye michuano yao, ndio iliyobeba Yanga, hakuna kitu kingine.
Na Ramadhani Mbwaduke, naomba nikutakie siku njema kwa wakati huu, umedadavua vizuri kabisa.
Shukran jazilan, asante sana.
Naam, mimi ni Said Tuntu. Bwana Ramadhani Mbwaduke akikazia ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimewabeba Dar es Salaam Young Africans ni ubora wao msimu uliopita. Mimi ni Said Tuntu, kwa wakati huu sina la ziada, naomba endelea kufuatilia vizuri kabisa Mbwaduke Stats Next Level. Bye bye.